Bwana, pande ya kushoto tupo na nani ndani ya mjengo?
PNew the Gangsto na yangu microphone. First of all, akili yangu ina control. PNew the Gangsto Kusafa President Madini.
Brian Ganji atumwagie mistari ili tu verify huyu jamani rapa kweli ama ni vitu vingine. Twende nalo Brian Ganji,
Niko real si fake, shughuli kali no breaks, Mombasani magetoni Shanzu shule. Niko fresh, niko fly, niko style, niko energy flow, niko hapa msee, rada gani gadhe.
ambao jina la mziki ni PNew, alafu aka
Kusafa President Madini.
Mashabiki wa Shanzu TV watuambie katika comment section huyu jamaa wanampatia asilimia ngapi ya uchanaji? Twende nalo.
Yo, nikipenda yo smile shorty every day. Picha zako kwenye club nazishika daily. If this rap kweli njoo shorty baby.
Hii harakati ya maisha, unaona? So me, I came to realize that I can flip flop rhymes at the Papa John's. Wasanii kwendeni mkafanya exercise ya rap for 5 years mkipenda matako.
Wela wela, subscribe.
What it do, what it does, beautiful people. This is your papi, presenter Maridadi Gaga Dave, na hii ni Shanzu TV. Ndani ya manyota nyota fulani where we deal with rising stars, rising superstars. Lakini hawa jamaa tajui nisemeje jamani. Hawa jamaa, they are neither of them, they are already stars. Na kama wajui basi jua kwamba kwetu wanajulikana, kwetu wana majina, labda kwenu ndo wajulikani. Hii ni manyota nyota fulani. Na kama kawaida we keep the rule of driving, we keep left, tuweze kuwajua manyota wetu ambao wamefika ndani ya mjengo siku ya leo. Bwana, pande ya kushoto tupo na nani ndani ya mjengo?
PNew the Gangsto na yangu microphone. First of all, akili yangu ina control. PNew the Gangsto Kusafa President Madini.
Wela wela, subscribe.
Amazing, amazing, amazing. Tupo na PNew the Gangster ndani ya mjengo. E bwana, pande ya kulia hapa tupo na nani?
Yo yo. Wataka jina ID ama jina ya M-Pesa ama jina gani?
Nataka jina la usanii, jina ambalo umelileta ndani ya mjengo, ndani ya manyota nyota fulani siku ya leo.
Okay. Okay, jina hiyo ingine ni Brian Otieno, sawa? Sasa hii jina mwingine sasa ni Brian G, G for the money.
G for the money, G for the Ganji.
Mwenyewe jiganji.
G G Jiganji bana.
Brian Ganji. Bwana, I usually say that hapa ndani ya Shanzu, the most muscular hip hop artist ni Brian Ganji. Na kama uko hapo na wewe unajiaminia kwamba unaona kwamba wewe umefura zaidi ya Brian Ganji, jitokeze alafu tutaona itakuwaje kwaje hapo. Bwana, to the last person ndani ya mjengo tupo na nane?
Yeah. What up, what up? Put the C behind the two. That's a 2C. Yeah, that is what it is, man. Ndio hiyo sasa.
Yeah.
2C.
2C, eh?
Yeah.
Ora.
Jina kubwa sana limefika ndani ya Shanzu TV at the moment. Bwana, this is a rap group representing Shanzu all over the world. Tunataka kujua kwamba ili kundi ambalo limefika ndani ya mjengo leo linaitwaje ili kundi?
Ili kundi linaitwa Ruthless Wreckers.
Ruthless Wreckers. Mbona Ruthless Wreckers ya Brian Jiganji?
Ruthless Wreckers, yeah. Because unajua kila mtu ana historia ya maisha yake, sawa? Zile vitu bana wewe umepass through, wewe ndo unajua. Vitu si mimi nimepass through, mimi najua. Vitu ambazo si watatu tumepass through najua. So tukakam na hiyo Ruthless Wreckers, we are about to wreck every whatever, unajua.
Tukipata opportunity tunaitumia yani.
That's it.
We show
Hatubembelezi.
yeah.
Tukipata opportunity tunatumia.
Yeah.
Platform yote tunatumia. Kama hii sasa tuna appreciate umetuita.
Boss, what you mean that we show up and we wreck everything.
Ama
We wreck everything.
Mother.
Yani nyi mkifika pale nyi mnavunja vunja kama bulldozer fulani hivi yani, au sio?
Tunamaliza kabisa cha kuvunja, twamaliza kama kawaida.
Mwamaliza kabisa. Alafu nimependa vile it's a combination of two amazing rappers na one singer. Labda uwepo wenu yani wa nyinyi kusema kwamba mna unite pamoja kuform hichi kikundi, ilikuwaje kwaje hiyo PNew the Gangster? Labda ka historia kafupi hivi ya jinsi nyinyi mlipatana mkasema kwamba bwana, sisi tuunde kundi na ili kundi liwe Ruthless Wreckers, tukifika tuvunje vunje, tuharibu haribu, wajue kwamba kumekujwa. How did that happen?
Okay, kwanza nitasema waliotukutanisha mimi na 2C pamoja na Brian the Ganji ni Shujaaz.
Shujaaz.
Nafikiri unajua vitabu vya Shujaaz vile Nairobi.
Oh, Shujaa sawa jamaa, kina nini DJ sijui nani, DJ Boy, Maria pale, Pele.
Yeah. DJ Boy. Yeah, wale. Yeah.
Amazing. Ilikuwaje kwaje hiyo?
Walituorganize katika show moja ya wasanii karibu wasanii 30. Ushaelewa. Sasa katika hiyo show tulivyofanya hiyo show, tulivyokuja katika hiyo performance sasa ndio ikabidi sasa tukachaguliwa mimi, Brian na 2C. Tukaenda tukapiga show Nairobi. After hapo sasa ndio ikawa kama ndo chanzo hicho sasa, ndo kazi ikaanza mpaka sasa hii.
Yeah, that's so amazing. Manake mlikutanishwa vizuri na nyinyi mkaona kwamba mnaelewana na mnaendana na ikawa vizuri kabisa mpaka hatimaye, yani mpaka sasa hii kundi lipo. Labda katika kufanya kazi pamoja, najua kuna
Wela wela, subscribe au sio?
uwepo wa changamoto sometimes. Changamoto kubwa haswa inakuwa gani, Brian Ganji? Changamoto ya kufanya kazi kwa pamoja, manake najua ni watu wazima, ni watu na shughuli zao, ni watu na wake zao, ni watu na hustle zao. How hard is it that kufanya kazi pamoja kama wanamuziki?
There's nothing hard. Hakuna kitu ngumu hapa hivi. Kitu ngumu ni ile maybe niko busy ama Tusi ako busy ama P yuko busy. Hiyo ndio changamoto, like unajua changamoto za hii life, unajua wengine wetu bado hatujajenga, lazima tulipe rent, so lazima tuende mbio. Hiyo ndio maybe changamoto, so lazima tuende mbio, tutafute do, tulipe bills. At the same time inafaa pia biashara yetu Ruthless Wreckers ifike huko. Yeah, kipaji, unajua hii kitu ambayo Mungu ametupatia ndani
Yeah.
For free mpaka tuitumie.
ifike huko hivyo.
Yeah, so far will you say that kwamba nyinyi kazi ya mziki mnaifanya for fun ama for hobby ama ile at your free time ama mnaifanya kama hustle ya kikazi to see?
Hii tunaifanya like a hobby, ni kitu ambayo ni passion tuko nayo ndani ya moyo. Ukiangalia PNew, huyo ni mtu ambaye anaimba ni na machungu na pain. Ukiangalia Brian Ganji pia ni mtu anaimba, yani anatoa yani maneno yani ambayo yana mafunzo, unaona. Sasa ni kitu ambayo iko kwenye moyo yani, ni kipaji hiyo.
Yeah.
Tunaimba tu for fun yani.
Yeah.
Lakini kama hela pia zitakuja, Mungu atujalie huko mbele, tutashukuru, itageuka kazi.
Itageuka kazi. Yeah. Amazing. E bwana, hapa ndani ya manyota nyota fulani kama kawaida eh. We don't go further without verification. Lazima tu verify. Ah, jamaa ambao wameletwa hapa ndani katika benchi la manyota nyota fulani, ni kweli ni wanamuziki wa kikazi ama ni vitu vingine? As usual, we keep the rule of driving eh. Tunaanza na pande ya kushoto, tunaanza na PNew the Gangster.
Yeah.
PNew the Gangster. Sasa katika masuala ya muziki, are you a singer ama wewe ni rapper ama unapiga vyote?
Mimi naimba tena rap kama kawaida.
Wewe unaimba na una rap. E bwana, basi hapa ndani ya manyota nyota fulani tunafanya kitu inaitwa vocal rating eh? Au ni masuala ya singing. Unatumwagia vocals hapa, alafu watazamaji pale katika comment section wanasema PNew bana wanampatia asilimia ngapi katika masuala ya singing. Kazi kwako sasa, PNew the Gangster.
Yo yo, nilizaliwa na mziki ndani ya damu, PNew the gangster juu zaidi ya pesa na madini. Chuki zenu mbali mziki mchapa, kifuata nyayo zangu nyote nyi mtachaka. Nakasa mwendo ya simba dume, niko mawindoni pita mbele yangu mimi nikume. Wapotizo tuva mfalme, Shanzu TV kwenye mbele fume, niko na kaka Dave, tapiga mambo, cheki huu mziki kutoka kitambo, nafanya mambo, mi ndo fundi wa mitambo, wambie wanangu wa Shanzu wasijali, tutafanya mambo.
Wa aya noma aya eh
1 2 3 piga bidii 3 4 5 6 usiwe na 6 pass alafu baadaye ukawa huna mapiti discuss from the miscas kaka Deva nacheka.
we noma noma.
Ra.
Wesikia hiyo? Kwa hivyo ni heri niwe na jitumbo langu lakini na mukuchu kuliko nina six packs na sina hela.
Yeah. Kama kawaida una six pack lakini una lolote wewe ni kabwela tu kama kawaida.
Amuntishi jamaa na six packs zenu. Mimi nitaendelea kuwa na jitambi langu. Nimependa sana hiyo vocal rating yako, na personally mimi kama presenter Maridadi Gaga Dave, mimi nakupatia rating ya juu sana PNew the Gangster.
Si.
Umeninspire hata mimi kufanya hii kazi ninayofanya siku ya leo.
Kama kawaida.
So mimi nakupatia saluti Q Safa President.
Kama kawaida.
Amazing sana.
Sana.
E bwana, wewe umetupigia singing, sasa tupigie masuala ya kufoka foka pale.
Yeah.
Chana.
Kumekucha na changamka, na mshukuru Mungu PNew mnatupa shuka. Kama kawaida mapesa up mapusha. After hapo fasta fasta naingia zangu bafu. Usafi wa mwili kiasi, narudi zangu bedroom napiga pamba safi. Adinga la black na shati ya white, raba za black za kupanda na watch ya white. Ase sitaji marash miss yo wasafi, one shada plane mpeleke Mbosso ama Harmonize ama Switch Hamo rapa wote hawanitishi na wanatoka karatasi.
Noma, noma.
Yeah.
You guys, hey, people are so talented out here.
Wela wela, subscribe.
Hey, hey, hey.
Acha wazimu wako.
People are so talented out here. Watu wana vipaji vyao jamaa. Sema tu wewe kama shabiki, inafaa siku moja utulize sikio lako pale, uwapatie sikio wa jamaa. Manake hawa jamaa wana kitu na hicho kitu wamekupatia wewe. Ni wewe utoe tu ushabiki pale. Sasa sisi kama Shanzu community tukisema kwamba tunashika Ruthless Wreckers zao, tunawasukuma Nairobi watatufili, Nairobi watatusikia. Mmesikia mistari ya superstar PNew Madhini Q Safa President pale, unampatia asilimia ngapi katika comment section? Itapendeza tena zaidi. Okay, alright. Tuna move forward basi pale kwa Brian Ganji atumwagie mistari ili tu verify huyu jamani rapa kweli ama ni vitu vingine. Twende nalo Brian Ganji.
Niko real si fake, shughuli kali no breaks, Mombasani magetoni Shanzu shule. Niko fresh, niko fly, niko style, niko energy flow, niko hapa msee, rada gani gadhe, pilka pilka zote hii ni old school na tupashona kuja kali hakuna shame, dola nyingi napiga deal, Brian Otieno baba mzazi siwezi shuka, macho wazi sina pupa, sauti kali, ndoto zangu mbio mbio, nisitake stress, goma rhyme so tight, wipe up the game, fresh out the kitchen, ready matatu.
Ai, ai, ai.
God damn it. Yo.
Unasikia mistari hiyo inatoka yani. Amazing sana. By the way, how did you come to know that bwana mi mazee naandika mistari, mi na rap bana na mi ni mnoma Brian? How did it happen on your side?
Yeah, I came to fall in love with hip hop. Mi nimekuwa nikisikizaga sana.
Umependa hip hop na ukapenda vyuma kwa pamoja.
Yeah, so listen, listen, listen. Unajua cheki kuna vitu tatu hapa, sawa? Kuna kuwa na talent, kuna kuwa na kupenda na kuna kuwa na consistency. Hapa nje kuna wasanii wenye wako na talent. Hapa nje kuna wasanii wenye wanapenda mziki. Hapa nje kuna wasanii ambao wako na consistency, ambao hawana talent na wapendi but wako na consistency. Nataka nifanye juu mwingine anafanya, sawa? Kama tusi kama PNew hapa hivi. Huyu mzee ako na talent. Huyu mjamaa ako na talent but consistency ndio kiamba tasi juu ya mashughuli, sawa? Wela wela, subscribe. Ako na talent.
Sababu ya hustles mingi.
Yeah, hii harakati ya maisha, unaona? So me, I came to realize that I can flip flop rhymes at the Papa John's.
Yeah.
Wasanii kwendeni mkafanya exercise ya rap for 5 years mkipenda matako. Sikia. Listen.
Okay, all right. Bado tuko katika verification ya vocals na rap bars pale na rap flows. The last person, of course, the one who makes the third of the Ruthless Wreckers ni 2C pale. 2C, tumwagie mistari ili mashabiki wa Shanzu TV watuambie katika comment section huyu jamaa wanampatia asilimia ngapi ya uchanaji. Twende nalo.
Yo, nikipenda yo smile shorty every day. Picha zako kwenye club nazishika daily. If this rap kweli njoo shorty baby. Nikipenda vile shorty unanipa dance.
Wa
My days, my nights sitaleta go. Na nikishine my style mama every day.
aya.
Kila siku nakuwaza mama kwa makala. Niki we.
Noma, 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 noma. But then I'm so interested in knowing how did you come up with that name 2C, 2C, because sounds weird to me, eh? But in a very unique way. Eh? Manake ni jina fupi but pia kidogo linanitatiza. Mbona 2C, mbona isiwe double C? Ama ulikuwa ukirap una rap matusi?
Hiyo ni swali nzuri kaka Dev umeniuliza.
Yeah.
Hiyo 2C kuna meaning. Ukiangalia ni 2 ya namba alafu C pale. Unaona sasa? Sasa hizo C ni mbili, unaona? Na mimi kama baba nina watoto wawili na wote jina zao zimeanza na C. Kuna mmoja anaitwa Cedric na kuna mmoja anaitwa Christiana. Sasa hiyo jina ilitokea hapo. Sasa hiyo jina nili create hata kabla
Wagwan, wagwan.
Amazing sana.
sijapata familia.
Yeah.
Na nikakuwa na lengo watakuwa na represent hiyo lebo. Sasa hii ni lebo yangu na familia yangu in jumla.
Yeah. Amazing sana. I love how umeleta hiyo combination ya familia kuweka pale ndani na kwamba jina lako la wanamuziki limekuja kwa sababu ya jinsi gani wewe unaenzi watoto wako na kuwapenda. That is so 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 amazing. How about you, PNew? Huh? Imekuwaje kwaje mpaka wewe ukasema kwamba ni mimi acha mimi niwe PNew Gangsto? Q Safa President Madhini, because hizo zote ni AKA. Mwanzo uko na AKA ngapi?
AKA hapo G, naona AKA nafikiri ni mbili tu peke yake.
Uko na AKA mbili ambao jina la mziki ni PNew, alafu AKA
Kiusafa President Madini.
Madhini.
Yeah.
Sasa kwa nini Kusafa President?
Christopher President sababu nilikuwa na kosi langu la kwanza la mziki. Tulikuwa kikundi zaidi ya mtu kama 15.
Watu 15, lakini wewe ndio kwa prezo wao.
Yeah. Baada ya kujafanya kazi nao sasa ndio ikabidi wote wakakubali wakasema sisi jamaa tumpa huyu jamaa.
Huyu jamaa tumempatia mikoba, huyu ndo president wetu.
Huyu ndio president wa hichi kikundi.
Sivyo anavyoimba huyu jamaa.
Shaelewa. So hicho kikundi kilikuja kikaisha, watu wote wakaacha mziki yani. Nikabaki mimi. Na ndio nikasema bado hiyo Christopher President nitaibeba kama kawaida sababu nimetoka nayo mbali.
Na what about the name Madhini? How do you, ilikuwaje kwaje paka ukasema AKA Madhini?
Madini mimi huwa napenda madini siku zote.
Madhini ni nini madhini?
Madini ni goldi, silver, madiamond, hivyo vitu ndio huwa mimi napenda.
Dhahabu. Shaba.
Ushaelewa katika maisha yangu yani.
Wanasema wapenda madini.
Yeah. Yeah, madini napenda sana.
Minerals.
Yeah, ndo nikajiita madini sababu nikija nikihit na nikiwa na pesa zangu nitakuwa navaa madini kila mahali, ndio utakuwa kinaona utajua kweli ni madini.
Utachukua madini. Vipuli, cheni,
Goldi, goldi, pete, bracelet, kila kitu goldi.
Goldi.
Yeah, ndo maana ni madini.
Utapendelea pia kuweka, maanake wa Nairobi kule nimeona kwamba meno mengine wanaweka gold nini nini.
Mimi ta meno sivai.
Wewe?
Mimi napenda tu cheni, vipuli, hizo bracelet na mapete.
Yeah. Before we move forward, nataka kujua katika nyinyi watatu, nani hana tattoo? Katika nyinyi watatu nani hana tattoo? Nyote mko na tattoo?
I don't have tattoo, but I'd like maybe some days. But yeah, I don't have, sina kwa saa hii, lakini nikiwa na purpose, reason ya kumake tattoo kwa mwili wangu nitamake, haina mambo.
You will have a tattoo. Kwa hivyo hauna tattoo. Oh, mpaka upate sababu.
Yeah, kama pia ukimuuliza atakupatia sababu. Iko na sababu zake.
Sawa, P uko na tattoo ngapi kwa mwili wako?
Ni nyingi sana.
Ukisema roughly hivi ukizihesabu zafika kama ngapi hivi?
Iko kama 20 kama na mbili.
Katika hizo tattoo zote 22 P, tattoo gani ni ya muhimu sana katika mwili wako?
Tattoo zote ambazo ziona katika umuhimu yani ni hizo.
Ya, ile ambayo wasema ni hii nilichora lakini hiyo time nilikuwa na pain fulani ama yeah, iko na reason kubwa.
Ambayo nilichora ambayo ilikuwa na pain iko kwenye shingo pande huu.
Iko kwenye shingo.
Pande huu. Kama yeah, hiyo ndio ina pain katika life yangu yote.
P New Madhini.
Wela wela, subscribe au sio?
Na especially hiyo part ambayo umeichorea huwa nasikia kwamba shingoni pia kuna uchungu hapo.
Mbaya sana sana, hata mwenyewe ukiangalia na haikushika vizuri.
Hebu videographer njoo tuichukue hii nini hii pia hii nini hii.
Tuichukue. Ukiangalia onekana, lakini si vile. Sababu gani? Pain ilikuwa imezidi, nikamwambia hata achana nayo. Yeah.
Alafu the reason behind mbona uliichora hiyo tattoo P?
Hiyo pia kama ukumbusho wangu tu for life.
Ya uchungu ule umepitia nini?
Yeah, kulingana na hiyo siku nachora kuna kitu mimi mwenyewe nilikuwa nimepitia ndio nikachora hiyo kitu.
Lakini si cha kusemwa leo ama kinaweza semwa leo.
Cheza semwa
Tuambie the reason behind wewe kuichora hiyo tattoo.
ndo siku yangu ya kwanza kupanda stage na kushuka na kuitwa na promoter na kuingia studio kwa mara ya kwanza katika maisha yangu. Ni kitu ambacho nilikuwa nimetamani muda mwingi sana. Ndio nikabidi nikaanza, hii ndio tattoo ya kwanza katika tattoo zote. Yeah.
Such an amazing thing, eh? Ah, such an amazing thing. How about you 2C? Uko na tattoo ngapi kwa mwili?
Mimi niko na tattoo kama mbili hivi, moja hapa na moja hapa.
Uko na tattoo mbili tu. Na katika hizo tattoo mbili 2C, tattoo gani ambayo inabeba ukumbusho muhimu sana?
Ni tattoo ya hapa hii. Hii nilijaribu kuchora eagle kwa sababu ya eagle huwa inaangalia mbali. I lose focus. Always on toes kabisa.
Yeah.
Unaangalia future yako na unaangalia miradi ambayo unafaa ufanye. Unakuwa na aspiration.
Yeah.
Usi give up always in life, never give up. Kabisa.
Yeah.
Yeah.
Amazing sana. Katika swala zima la 2025 tulifanya rating ya rap groups ambazo zinafanyika, ambazo zinapiga mziki ndani ya Shanzu, ambao kundi la People of Alhamdulillah POA liliongoza likifuatiwa na kundi la CMC ambao ni Cash Mula Crew, alafu pia kundi la tatu lilikuwa ni BLG Unit ambao ni Black Lyrical Generals kutoka pande za Utange kule na Pendua Pendua. Then came your group Ruthless Wreckers. Are you guys happy about the rating ya kwamba nyinyi mliwekwa nambari 4 katika makundi yote ndani ya Shanzu?
Iko tu sawa, haina mambo.
Pole pole tu kila kitu kwa sawa, unajua.
Yeah.
Yeah, haina mambo.
Yeah, okay, tukisonga mbele, how about hawa vijana ambao sasa hivi wanapiga mwingi, people of Alhamdulillah, POA. Do you guys have any words to tell them, ama labda kuwaambia, ama labda kuwapatia morali, chochote kile ambacho mngetaka kusema kwako tu si?
Personally, mimi kama TWOC, wale vijana wanajituma, mziki zao wanazipush, wanafanya kazi safi.
Yeah.
In future wote hizo grupu zote tutafanya nao kazi, kwa sababu sote tunatoka Shanzu na sote tunajenga Shanzu.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo sote ni kama tuko timu moja. Kwa hivyo sisi nikasema ati wanafanya makosa, wa keep it up.
Yeah.
Siku nyingine hapo mbele tutafanya kazi na wao. Na wanafanya kazi nzuri sana. Hiyo ndio opinion yangu personally.
Yeah.
Yeah.
How about you, Brian Ganji? Any words to those youngsters who are upcoming yani, eh? Nyinyi mmekuwa kwenye game of course mkipiga rap pale na mnajua vile game la rap liko. Labda ushauri gani mngewapatia hawa vijana?
Kama vijana wako tu sawa, unajua? Wako tu sawa, wanajituma vile wanaweza. Kama sijui yule nani, kuna mmoja anakuwaga na tu manywele hivi. Kuna Lil Zanji, alafu kuna huyu mwingine huyu.
Anaitwa nani? Amso Banks.
Amso Banks. Huyu jamaa ako talented, unaona?
Yeah.
Huyo mjamaa ako fimbi titi. Alafu Lil Zanji huyo ni boy wangu, like ni best yangu, unajua, ni best yangu tu. Hata juzi tulikutana hapa katikati, akaniambia oya oya oya, tusiwe na beef wala nini.
Yeah.
Hakuna beef, yule ni mtu wangu.
Hakuna beef, au sio?
Si ni watu wamoja, lakini kitu naweza sema kama vile unaongea na ndugu yako, unapata?
Hakuna beef, eh?
Kama vile unaongea na mabrother zako, sawa?
Aha.
Unajua
Yeah.
kuna watu wanatuangalia hapa nje. Kama saa hii kuna mtu ambaye anijui mimi leo atanijua, si ndio?
Ndio.
Atajua sura yangu.
Atakujua kupitia Shanzu TV.
Wanaonaga napita pita hapa kwa hii mtaa, watanijua, si ndio?
Yeah.
So kuna mavitu fulani nikifanya tu mbele ya kamera na nini, kuna ama vijana wataona hii kitu iko samba tawa, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi maboi wangu hawa sijui nani hawa POA na nini, tutafanya like tuko tu tuko
Wela wela, subscribe.
poa na wao, but punguza miadarati mbele ya kamera, sawa?
Yeah.
Tukavute bangi kwa choo utoke nje kama uko sawa. Si tuko sawa, mimi niko sawa na wao. Hata kesho, kesho kutwa tutapatana, tutapiga.
So everything else is good, lakini miadarati tu ndo unasema kwamba as for you.
As for me, miadarati ndio tupunguze mbele ya kamera. Kuna mavijana wadogo ambao hawajaanza maisha, wako shule. Wataona hii kitu iko sawa tu, saa 12 asubuhi tayari kuna jaba imejaa kwa mfuko, sijui nini.
Yeah.
Like oya, ndio tulianze, tuanze nini boss? Ndio hivyo.
Okay, huo ni ujumbe ambao umetoka kwa Brian Ganji kwa kuwaendea POA. Nasikia jamaa anasema hapa kwamba mpunguze miadarati mbele ya kamera. Don't know about that, lakini nyinyi mtaangalia kama huo ujumbe mtauchukuliaje, au sio? Bwana basi, tukisonga mbele kwako PNew Gangsto.
Ndio.
Singa gani ambao unaona kwamba Costa na upiga mwingi na huo singa bwana jamaa ni kama vile anawampatia support ya kutosha, lakini jamaa akipewa support yuweza chukua hata tuzo ambayo ni ya kimataifa. Msanii gani huku pwani, PNew the Gangster?
Msanii mkubwa ama ambaye ndio yanukia.
Hata kama yoenukia ama ni mkubwa, lakini unaona tu jamani huyu hawamsupport vile inavyotakikana. Huyu jamaa ukimsupport vile inavyotakikana, huyu jamaa ni mkali bana.
Okay. Unajua wasanii ni kibao wanafanya vizuri.
Ni kibao kweli.
Lakini sasa kiupande wangu mimi namkubali tu Masauti.
Masauti Kenyan Boy.
Upande wa Coast. Yeah.
Ngoma yake gani Masauti Kenyan Boy unaweza ipiga hapa hata chorus hata verse ili ajue kweli yani wewe unamwaminia.
Okay, ziko kibao.
Piga yoyote hapo ili aamini kwamba ni kweli wewe unamshabikia.
Kwako soni skendo, wewe ni maringo, nini nipo pendo, yeah.
Aya! Aya! Wa! Wa!
Nafikiri tutaelewa hizo vocal.
Wa! Naipata hiyo.
Yeah.
Upendo wako umenijami. We!
So na ni mtu pia, ni mtu ambaye nimesota naye studio, nimekaa naye kama vile mimi na wewe hivi sana.
Nuru line hapo ya Masauti. Kule kwa Ian Michapo.
Nimesota pale ka vocal nini, tuenda kibandani tunakula githeri tunarudi pale. Yaani bado ni mtu ambaye alikuwa hajainuka, shaelewa. Sasa yuko level na kulingana na bidii yake, shaelewa.
Yuko level tofauti ya.
So akipata support ya ukweli, Yafika mbali sababu yapiga mziki tofauti na wasanii wengi wa Mombasa. Yeah.
Masauti Kenyan boy, we salute you mazee, na umesikia kutoka kwa PNew the Gangster anasema kwamba wewe unaupiga mwingi, sema tu ni mashabiki ni mashabiki mbwakni, hawakupatii ile support ambayo inatakikana wewe kupewa, lakini ukipewa support ambayo inahitajika, mimi naamini kwamba hata tuzo ya Grammy unaweza kuileta kiembeni huko. Nadanganya pia?
Yeah, true, true, true. Kweli ni kweli kabisa ji.
Yeah.
Kijana yajituma. Yeah, manake kufanya kutoka hapa mpaka ufike kwa Motif juu ufanywe kitu si rahisi.
Si kitoto.
Si rahisi kabisa yani.
Yeah. Amazing sana. Brian Ganji. Msanii gani unaona kwamba huku pande za pwani ama Kenya kwa ujumla, let me break it wide, unaona kwamba huyo jamaa ni anaimba ama ana rap kiasi cha kwamba mashabiki hawampatii sikio, lakini akipewa sikio na akipewa support anaweza kuwa mwanamuziki wa kimataifa?
Boss.
Nani huyo anapiga katikati ya interview?
Boss, listen.
Usikate, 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 acha huyo.
Niongee na
Usichukue, usichukue.
boss.
Tuendelee na interview.
Listen, listen. Umesema msanii ambaye akipewa chance, concentration, unaona?
Ambaye akipewa chance atafanya maajabu.
Anaweza fika mbali, si ndio?
Yeah.
Hao watu ambao tunawataja, ona kama nani, aitwa nani?
Masauti.
P ametaja Masauti kwa sababu listen, listen, haya mambo amejua, amesota nayo, amekuwa naye pamoja, si ndio?
Ametaja Masauti, nataka wewe utaje wako sasa. Yeah. Lakini yomwaminia pia.
Listen, okay. Mimi bana, hao wasee tayari kwa huko juu, sawa?
Yeah.
Sisi hatutaki kuwatambua, mimi sitambui watu, mimi najua watu wengi, si ndio? Watu ambao mimi natambua kwa maisha yangu saa hii. Mi Brian G ni P, 2C na P.
Tusi.
Hao maboy, listen, listen.
Hao ni wasanii.
Listen, si ni wasanii? Ile siku Mungu wa mbinguni atafungua njia au majamaa wasikike kwa hizo yuko mbele huko. Hiyo like hiyo ndege ikishapaa hivi hakuna urudi nyuma tena, sawa? Ni ile tu haijafika like ikakuwa like tukakuwa hapo ndo, but ile siku itafika, hata jina matakataka sijui sauti sijui nani hautasikia tena, sawa?
Masauti si ati nitakataka.
Sasa hiyo majina hizo nilikuwa nasema Masauti bali nikasema matakataka. Listen, nasema hivi. Wela wela, subscribe. Ama boy wangu hata mimi hapo OG, mimi hapa alikuwa anasema OG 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 ni mtu wangu sawa. Lakini nasema G Ganji.
Hata wewe Brian G Ganji.
Sikia, tukipata time itakuwa hivyo. Hata mimi namkubali hata kwa ile hiyo group ya POA namkubali Amso Banks sana. Mimi namsikizanga boy, yuko samba akipata chance ule boy kwa POA
Kwa hivyo wewe umemchagua Mso Banks kama msanii ambaye ni msanii ambaye akipewa sikio anaweza kufanya maajabu.
atafika mbali sana, mbali sana.
Hasa kwa sababu wewe unamkubali Mso Banks, eh?
Boss.
Mwaga mistari yoyote ya Mso Banks ili tujue kwamba wewe si shabiki mbwakni.
Sijui like mimi nafuatilizaga tu but hizo ma lyrics zangu nimeshika like kuja nikusonge sijui ni kuja ni whatever. Matako.
Interview itachuja kwa
Boss.
We cheki cheki hapa tuchuji kitu hapa. Hapa tuchuji kitu. Okay, so Amso Banks, umesikia kwamba shabiki wako hapa nakufagilia kweli, nasema kwamba ukipewa sikio unaweza kufanya maajabu katika industry ya Kenya hapa, lakini cha maajabu zaidi hawezi kuimba hata mstari mmoja wa ngoma yako, lakini ni shabiki, kwa hivyo utamuia radhi. Okay, to the last person to see. Unamkubali nani na unaona kwamba huyu msanii akipewa sikio na akipewa support anaweza kuleta maajabu katika industry ya Kenya?
Unajua mmemtaja Masauti, si ati nampinga, but yule ni msanii ashapatiwa sikio. Sisi tunaongelea kuhusu ma underground ambao bado hawajapewa sikio.
Yeah.
Yeah.
Unaona sasa? Sasa mimi naaminia grupu zote za Shanzu nawaaminia. Alafu na hii group yetu naiaminia.
Sana.
Hivyo tu ndio naweza nikasema hawa jamaa wakipatiwa platform na support wataenda mbali sana kabisa.
Big up, yeah.
Itabidi tuchapie mistari ya ngoma yoyote yenu ambayo wewe mwenyewe umechana pale na umeandika mwenyewe. Twende nalo tusi.
Ngoma yoyote yetu yani. Ngoma ni mingi. Sawa labda
Sasa wewe chagua ile ambayo utatupatia. Peruzi.
yeah.
Peruzi, peruzi, twende nalo.
Mi ndio mi, yeah. Mi ndio mi, hebu tupatie chorus. Tupatie chorus.
Piga verse yako, piga verse.
Piga pasi yako. Mi ndio mi, mi ndio mi.
Huwezi kuwa mimi mziki mkare mindomi mindomi panchikara masuperstar mindomi mindomi. Huwezi kuwa mimi mziki mkare mindomi mindomi panchikara masuperstar stare yeah.
Au sio? Amazing sana, amazing sana. Mistari tutapiga na rap zitapigwa hapa. Okay, kuna swali ambalo lilikuwa si most of the time lilikuwa siulizi watu, lakini acha niulize. Role ya mpenzi wako, because I believe everyone here yuko na mpenzi. Nataka kuelewa mpenzi unaye?
Na bibi kabisa, hata si mpenzi.
Una bibi kabisa?
Yeah.
Uweza mtaja jina hapa?
Azi.
Huwezi mtaja jina?
Siwezi.
Kwa nini huwezi mtaja jina?
Siwezi sababu nampenda sana kwanza, kitu cha kwanza, afu namheshimu. Devu.
Unasema wampenda sana ndio maana huwezi
Na namheshimu. Siwezi mweka katika mtandao kumwanika. Yeah.
Lakini wampenda sana.
Mbaya.
Ah, basi mwambie maneno mawili matatu hapo.
Ah, nakupenda sana mke wangu, na wewe ndo kila kitu kwangu, wewe mwenyewe wajua hapo ulipo. Yeah.
Yeah. E bwana we. Haya basi, I want to know the role of bibi yako katika masuala ya mziki. Je, anausapoti ama anaukashifu?
Bibi yangu apenda mziki sana.
Ni yukusapoti akisikia wewe uko studio, akisikia wewe watu wa video.
Sana. Yaani popote hata kama ni show usiku nikifuatwa ananiambia vaa vaa utoke tayari uende zako.
Kwa hivyo hata sasa hivi vile umekuja interview hana tatizo.
Hana noma kabisa.
Yeah. Well, what about you, Brian Ganji? Are you dating?
Dating who?
Are you dating or are you married or are you single?
Mi bana, mi siko single room. Mi bana mi niko na bibi bana. Sawa, mi baba.
Uko na bibi wangapi?
Listen, listen, baba mzazi. Lakini si unajua hii boss, boss.
Uko na bibi wangapi? Okay.
Dr. Dre, wewe ndio Dr.
Yes.
Dre wa Shanzu. One wife, a mistress and a girlfriend. Hiyo ndio hata wewe unataka
So Brian Ganji ako na bibi watatu, eh? Ako na mistress, ako na wife na ako na girlfriend, sivyo?
sivyo hiyo brother.
Hiyo ni jokes tu anasema.
Eh?
Niko na wife na watoi wangu. Sawa, watoi watatu ya.
Uko na wife na watoi. Waweza kumtaja jina hapa kwenye kamera ili asikie raha pia ajue kweli wampenda na wamheshimu.
Ruth Omondi.
Ruth Omondi, oh, Ruth Omondi, the wife of Brian Ganji. Mazee, you are appreciated, you are loved na unapendwa sana. Jamaa amekutaja jina hapa hadharani. Vipi? Amekuzalia watoto wangapi?
Amenizalia. Kunizalia kivipi yani?
Watoto.
Watoto niko nayo na yeye. Tuko na watoto watatu sasa hivi.
Mko na watoto watatu, eh?
Yeah.
Amazing. You guys are blessed na inapendeza. So I just want to know, what is the role of Ruth Omondi in your music life?
Ruth Omondi ana support like with her all everything, like ana support hata nikirudi asubuhi saa 11 ana mambo. Kama juzi tulikuwa tunapiga video na Ruth to studio, juzi kwa napiga video na maboi wangu hapa, nilirudi very late at night na but ananisupport sana.
Uko studio, si ndio? Yeah.
Na appreciate hiyo, hajawahi kuwa na tatizo, na appreciate hiyo sana.
Hakuwa na tatizo. Yo, so how about you two see? Are you married? Are you dating? Do you have a girlfriend? Do you have a mistress? And anything else necessary? Vipi kwa pande zako?
Yeah, mimi niko married lakini kama vile ninavyompenda sasa siwezi kumtaja jina maana
Kwa nini mtaje jina mtoto wa kike asikie raha, ajisikie kuwa
kitu chako ni kizuri lazima ukifiche. Usimtaje.
kitu kizuri akifichwi.
Kwa sababu nampenda. Ah, nampenda.
Wampenda ndio maana mficha.
Ah, kabisa.
Watakupokonyea ama watakuroga.
Noma, noma, noma.
Wachawi wako hapa.
Okay.
Hata
I just tell her something, eh? Just tell her something, eh? Because you've not mentioned her name. Tell her something ndo akisikia hiyo message ajue kweli ni mimi nimetajwa.
Yeah. Babe, wherever you are, I love you from the bottom of my heart. Yeah, kabisa. Aminia yani.
mbona mimi hujaniuliza hivyo?
Amazing sana. Wewe si umemtaja bibi hata paka jina hapa na amesikia raha.
Like hujaniambia nimwambie ni nampenda bana, mambo gani haya?
Ah, mwambie kitu basi Ruth Omondi.
Mwambie sio B B B I love you bana. Wacha mambo wako bana, mambo gani haya?
Ah.
Sawa?
Mbona mleta juu mpenzi wako? Mbona mpenzi wako amleta juu? Mbona mleta juu mpenzi wako? Okay, talk to her. Talk to her in a very loving form, in a gentleman way. Like you're talking to her, anakutazama.
Okay. Okay B, listen. Never give up. Everything will be okay. Tuko sawa. Yeah, naweza kuwa mbali but tuko pamoja. Si unajua uko rohoni hapa hivi, si ndio?
Yeah.
Siku zote, yeah.
Amazing sana. Hiyo inapendeza. B, umesikia hapo from your lovely guy, Brian Ganji, eh?
B for
Anasema nini? Anasema kwamba hata ende wapi yani wewe amekubeba, amekuweka katika chembe za moyo.
Lakini katize kidogo, nimejaribu kuwaza, mtu atasema kwa sababu sikumtaja jina nina wengi. Unaona kuna maswali ambayo mtaje.
Mtaje jina, mtaje jina basi.
Yeye anaitwa Beatrice Mugo, kwa hivyo ni yeye peke yake, hakuna mwingine.
Amen, amen, amen.
BT, BT, BT.
Hakuna compare yani, hakuna compare.
Makofi.
Ah, hivyo tayari.
Manake itaenda mbali, itaenda mbali, itaenda mbali. So Beatrice Mugo 2C pale amesema kwamba wewe ndo the one and only na hakuna mwingine na wala usiwaze yani. Hata akisema kwamba yupo studio pale anakesha na Ruthless Wreckers, just know that it's only you and you alone. E bwana we, Tukimalizia malizia, maanake tuko katika the last minute of this beautiful interview ya Ruthless Wreckers, watu ambao tumewatazamia na tumekuwa tukitamani sana kuwaleta hapa ndani ya Shanzu TV. I just want to ask a last question ambao huwa nawauliza
Wela wela, subscribe.
ambao wanakuja katika hili benchi. Vijana wana rise sahi, but mostly tumeona kwamba criminal activities zimeongezeka, wahuni wamekuwa wengi. Unadhani kitu gani kinafaa kufanywa ili huu uhuni upungue? Do you think it's the music way how we do our music, ama do you think it's the environment, mazingira ndo yanachangia mpaka jamaa wanaingia katika uhuni, ama nini kifanywe PNew the Gangster mpaka huu uhuni upungue? Manake madogo wanatunishwa, madogo wanadedishwa na DCI sahii hawacheki. Juzi tumeona kwamba the new regional officer Ali Nuno amesema kwamba tutachimba makaburi pande za pwani. Una lipi la kuambia vijana wadogo, PNew?
Okay, kitu cha kwanza nitaambia tu vijana watulie. Ushaelewa? Sababu asipoleta fujo huwezi kupigwa risasi. Ushaelewa? Lazima ukipigwa risasi ujue kuna kosa umefanya.
Yeah.
Ushaelewa? Ukitulia utapigwa risasi kweli?
Ah, utabari sasa.
Ushaelewa? Alafu pia kipande wengine mimi nitalaumu wazazi. Ushaelewa? Wazazi ndo wanatendekeza hawa watoto. Ushaelewa? Mzazi ameshikwa kidogo ameiba nini na nini, mtoto utakuta mama yuaja pale, oh mwanangu sijui mwateni, oh mwanangu sijui nini, hajaiba mwanangu si mwizi. Ushaelewa? Na ukiangalia ni mwizi ameiba, lakini mtoto ameshikwa mpelekwa Bamburi, mamake alifanya chochote akamtoa amlete nyumbani.
Jitoto liuni.
Ushaelewa? Kwa hivyo yeah, kwa hivyo wazazi kitu cha kwanza wawe makini na watoto wao, wawaeleze ndio ukweli.
Hiyo endelea na ile tabia.
Ushaelewa? Sababu sasa kama umeambiwa wewe ni ukishikwa na panga na nini, wewe ukijifanya nini unapigwa risasi wamalizwa. Ushaelewa? Sasa mzazi mwenyewe kama waelewa kama mtoto wako ni mhuni utajipeleka mwenyewe kule.
Yeah.
Utajisalimisha mtoto wako awe salama. Ushaelewa? Alafu na vijana wenyewe, ushaelewa? Maisha si uhuni. Ushaelewa? Si lazima tuwe muhuni ndio onekana tu usikie ama wewe ndio ni nini. A a. Ujitafutia tu kaburi wewe mwenyewe na mapema.
Yeah.
Ushaelewa?
Wajidedisha.
Yeah. Tulia, usaidie mzazi wako. Wewe angalia mzazi wako mahali yuko, amekulea wewe mpaka umekuja umemwona na bado ni mkubwa na bado yuko. Wafu alipitia mangapi?
Kweli kweli kabisa.
Alipitia mengi, ushaelewa?
Yeah.
Na akatulia. Huna kitu, subiri, fanya bidii, tafuta kazi. Iko siku utakuja ibuka, lakini wewe ngoje mwenzako tu ametoka kuchoka, uje umshike shingo nani mkatekate uchukue vitu.
Haifai hiyo.
Ndio na mwisho wa siku nayo pia kujapatikana unafanya vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho nitapenda washauri tu vijana wenzangu, watafute kazi ya kufanya, yani wafanye, lakini si uhuni. Hata kama ni talent, tumia talent yako.
Choka, choka.
Watu wanachekesha, si lazima kuimba, usanii ni kila section. Unaweza kuwa mchekeshaji, na watu wanatengeza pesa tunawaona.
Kweli kweli.
Kina nani, kina Bekaruga, kina Eric Omondi ni matajiri.
Kina Madundo na Dundu.
Ushaelewa? Si lazima tu usanii kuimba peke yake. Na kama unaona pia una talent, fanya kazi. Hata mkorogo ni kazi bro.
Kweli kweli.
Ushaelewa? Jitume ili mradi ule jasho lako. Mimi ni hilo tu ji.
Yeah, amazing sana. Brian Ganji, any words to these youngsters? Naona pia pressure inawaingia mpaka wanaanza uhuni, wanataka kukatakata watu mapanga. I don't know kama uliona ile CCTV footage ya yule Meru akikatakata mapanga kule Mtwapa.
I saw, niliona hizo vitu man.
Yeah.
So mimi kitu naweza ambia mavijana, boss, watu wache wizi. Sawa? Kwa nini uibe? Kwa nini? Kwa nini? Unajua wizi wa nini? Kwa nini watu waibe? Kwa nini uibe? Kama ni company inafanya, unajua kitu ambacho inachangia, naweza laumu company na majirani.
Yeah.
Sawa?
Majirani, neighbors.
Listen, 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 listen. Company, like umejua kabisa huyu boy ananga kazi, but every time yeye ameng'ara, yuko na mambo yake, like kung'ara si mbaya, kuna vile maybe anaweza kuwa na sababu, like ushajua kabisa huu maybe kuna tabia mbaya.
Yeah. Labda iwagongwa.
Listen, unaachana kampani kama hizo, sawa? Sawa kaka, ushasikia kwamba huyu boy anashikaga panga usiku, kwa nini unafuatana na yeye? Si uachana na maboy kama hao. Haya, na laumu majirani kwa sababu gani? Jirani, umejua jirani yako ni mwizi, mbona usimshtaki?
Yeah.
Wewe unanyamaza, yeye anatoka hapo usiku anaenda anapiga mtu panga kule, anampokonya mshahara wake ya mwezi mzima, anarudi analipa rent, mnaendelea kuishi naye hapo. Wewe wacheni wizi. Utakufa utuache sisi tukiendelea kuna pombe, tutajibamba na mabibi zenu, mavijana wa mabodaboda talala na wao. Sikiza, mavijana waache wizi. Mwanzo tukipatana nanyi tutawapiga pia hivyo hivyo. Maana hamtuwezi kivyovyote. Kama ni panga tunaweza shika, tukija panga kwa panga mtuwezi.
Amazing, amazing. To see any message, any advice you'll give to the youngsters ambao wanajiingiza katika uhuni, criminal activities, wizi na kupora pora watu anyhow.
Kuna mziki tunafaa pia tuwatungie kama message. Kama ilivyo desturi, samaki mkunje ngali mbichi, kijana ni barubaru, tamaa ikamzidi umri, Mwenyezi Mola kambariki, miguu miwili kampatia, mikono tosiseme, utazani yuanyanyua uzani, lakini tamaa ikamzidi nguvu, kila unacho ye apishi, iwe msichana mrembo, mali ya mtu au chochote kile, marafiki walimshangaa. Yaani hiyo nyimbo tutawatungia, lakini mimi kile ambacho naweza nikasema, wela wela, subscribe au sio?
Noma sana, noma sana.
Watumie talanta zao. Ona vijana wanatembea tembea wanakufanya fanya mambo mengi huku, wako na talanta.
Yeah.
Wengine ni acrobatic, wengine ni wachoraji, wengine ni waimbaji.
Yeah.
Tumieni talanta, talanta zitawatoa. Msikuwe na tamaa ya vitu vya haraka, alafu baadaye utapoteza maisha. Tumia talanta, talanta itakutoa na itatoa pia na familia yako.
Yeah.
Hivyo ndio naweza nikwambia message kama hiyo.
Yeah.
Na uraibu wasiweke kabisa kwenye damu. Watumie talanta. Talanta ni muhimu sana.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Amazing.
Kwa sababu saa hii wewe ni kichwa ngumu, au usikii au mheshimu madhako, wewe unajua tu wewe ni kichwa ngumu.
Yeah.
Wewe unaenda huko nje utapigwa, mtu anakupiga risasi ya mguu, uanze kulala kwa kitanda. Madhako ndo anaanza kupangusa mavi akupeleka kwa choo. Kwa nini tuletee shida? Unaona? Mimi najua P mambo like watu ananizunguka hivi.
Yeah. Yeah, unajua shughuli zake.
Kama P najua shughuli zake, Tusi najua shughuli zake, mimi najijua, wale watu wa nyongo wa nyumbani nawajua wote.
Yeah.
Wewe ukijua boy tabia yake na hii na hii.
Yeah. Ya kina kina.
Jipatie shughuli zingine, tafuta watu, tafuta group fulani wako na biashara fulani, ujiendeleze nao.
Yeah.
Yeah. Chukua squad ya bodaboda, utapata chakula usiku, utakula na ulale.
Uache uhuni.
Mungu atafungua njia. Nenda chukua shepe, nenda pale timboni, rusha shepe mbili tatu, utapata 100. Nenda kwa kule hivyo.
Yeah.
Wewe unataka uje ushike utapata mtu amechoka sasa, hapo itakuwa shida hapo. Boss.
Well, they should not dare you. Our robbers, eh?
Dare who? Boss.
They should not dare you. Hebu mwanzo fanya hivi, fanya hivi kabla tumalize interview.
This listen, listen, listen.
Fanya hivi hata watu wa Shanzu waone misuli.
Those boys, listen. Sasa utafanyaje boss?
Ama watingishie titi moja hivi.
No need, boss.
Okay, all right. Tukimalizia, I just want to know if are you guys open to collaboration, like a track? Maybe I want to feature one of you. Do you guys allow such thing, ama mtu akifanya hivyo ametoka nje ya kundi? Kwa mfano nifanye ngoma na wewe PNew, unaruhusiwa ama hairuhusiwi katika hili kundi?
Hairuhusiwi. Hairuhusiwi.
Lazima niwapate nyote watatu.
Hata kama utakuwa umenitaka mimi peke yangu, mpaka onge na crew ikubali.
Mpaka uwaambie hao wengine wajue.
Yeah.
Amazing, amazing, amazing. Maybe if I want to feature you, do you have any other opinion if I want to get the whole group and maybe you guys just want one person to represent you, who will it be?
Listen. We as you see us here, we are all leaders. Hakuna leader hapa.
Hakuna leader, hakuna mkubwa katika hii group.
Sawa? Hakuna, sisi sote ni malida. Alafu kitu cha maajabu ni kwamba na tushukuru Mungu sana, hatujawahi kukosa kuelewana hata siku moja, hatujawahi.
Hakujawahi kuwa na ugomvi.
Hatujawahi, kwa sababu sote ni watu wazima. P yuko na familia yake, mtu mzima na Iran, tusi kama kawaida.
Wewe na familia yako na Iran, kila mtu ni mtu mzima hapa.
Unajua sisi ni watu wazima, hakuna utoto hapa, na hii ni biashara. Alafu zaidi yote na si kundi tu, kundi ya jina ti Ruthless Wreckers. Tuko na document like we are tuko like unajua.
Certified. Mko na certificate yenu ya kuwa
So kama unataka ngoma na ni Jiganja hapa, lazima utaconsult sisi wote hapa. Kama juzi kwa unaniambia sijui tufanye nani, nikasema no mpaka wafike hapa.
Ukawa nasema kabisa huwezi fanya, yeah, alikataa katakata.
Unajua lazima
I saw that in you, ukasema siwezi fanya interview mimi kama mimi, lazima wenzangu wawe.
juu sasa nikifanya hivyo nitavunja ile mikakati yenye tulikuwa tumeweka.
Yeah. Yeah, mikataba, yeah.
So hatuwezi hakuna mtu anaweza fanya kitu kama hiyo hapo sasa.
Yeah.
Hata 2C P alikuwa anaimba sana, lakini since to meet hakuna hizo ma collaboration like ovyo ovyo, cancel zote.
Yeah, hajapiga
Yaani kwa ufupi hatujafungia mtu. Ukitaka collab na P ama ukitaka collab na Jiganji unakuja, but lazima pia tukete chini alafu ndo tumrelease.
Hatujafungia mtu. Unakuja tu tunaongea.
Yeah.
Yeah, sure.
Unaona? Hivyo ndo tuko yani, tuko open yani.
Yeah.
Hatutaki kusikia track fulani huyu jamaa alifanya lakini hakutuelezea. Itakuwa si picha poa. Maana sisi tumechukuliana kama mabro. Huyu pia akiwa na shida ni kama mimi nimekuwa na shida.
Yeah.
Brayo akiwa na shida ni kama pia amekuwa na shida. Hivyo yani. Yeah.
2026, this is the year. Labda tutarajie nini kutoka kwa Ruthless Wreckers? Maanake toka mwachilie kibao cha Run It, hebu tuachie chorus mwanzo ya Run It, eh?
Rane, rane, mziki wangu rane, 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 malo malo malo, rane, rane, mziki wangu rane, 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 malo malo malo, wo, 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 wo.
Malo malo malo. Malo malo malo. Ho ho. Hey, amazing sana. So 2026, labda Ruthless Wreckers wametupangia nini kama wanashanzu kwa ujumla?
Wela wela, subscribe. Kuna vitu tumefanya raundi hii. Ya sababu kuna ngoma inaitwa Mindomi. Shelewa, hiyo ndo ngoma ambayo inakuja very soon. Tasi kitambo kama ndani ya kama wiki moja ama wiki mbili. Tutaachilia YouTube kila mahali, platform zote, internet. Shelewa. Bado kuna ngoma nyingine pia inakuja kali sana na pia na video. So huu mwaka tumeanza na moto. Kwa hiyo watu wasubirie mambo makali sana. Yeah.
Amazing, amazing. Labda mtupatie social handles zenu na watazamaji wa Shanzu TV, labda kuna mtu ambaye anataka collaboration na nyinyi atawapataje pataje? Social handles zako, social handles zako na social handles zako pia 2C.
@RuthlessWreckers YouTube na Facebook @RuthlessWreckers, Instagram @RuthlessWreckers, yeah, na TikTok pia @RuthlessWreckers.
Every place.
Kitufuata hapo, hata kama ni TikTok tupatie message hapo, tutaipata, tutakuwa fresh sana. Yeah, na tuko open kwa collab yoyote, tuko open.
Yeah. Na tunashukuru. Tunashukuru kuna time kwa tumenyamaza kiasi juu kuna mashughuli kwa tunafanya kiasi. Kuna maboi watatu, wanne, watano, yani mashabiki wetu wengine wanakuja like kwa inbox yangu wanasema like, "Oya, mbona umenyamaza, tunani?" Wanakuja wakatusi, wanauza, unaona watu kama hao tuna big up sana, like inamaanisha kuna kitu tunafanya, unaona? So si tuko na hii mwaka, unasema hii mwaka just we cheki tu vitu ambavyo tunaenda kufanya. Saa hii hakuna mtu anaenda sijui wapi wala wapi, sisi tuko pamoja hivi vile tuko hivi. So we just relax, kaka Dave, we utaona.
Yeah.
Sawa.
Thank you so much. Thank you so much. Yeah? Beautiful people, this has been your boy presenter Maridadi Kaga Dave ndani ya Manyota Nyota Fulani, where I was dealing with the rising stars, rising superstars. Mimi nasemaga jamaa, kama si leo basi kesho watakuwa majina makubwa Kenya na ulimwenguni kwa ujumla. Just wait there and see, and in fact mark these faces. Hizi sura bana zikramu, maanake karibuni mtaziona kwenye ma TV yenu. Msicheze mbali, ni Shanzu TV, na kwa wale wageni tafadhali subscribe, turn on the notification ili muwe wa kwanza kupata update zetu. Behind the camera ni mtu mbaya ajulikana kama nani? Trench Uzi Bandit.
Leo tujasema subscribe.
Thank you so much.